Baada ya Rais Samia kufanya uteuzi wa wakuu wa mikoa leo Mei 24, mkuu mpya wa mkoa wa Mwanza Albert Chalamila amekabidhiwa ofisi na mtangulizi wake John Mongella, na kingine akagusia swala la kuendeleza amani pamoja na wananchi wasipuuzie kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa wa corona.
Moja ya jambo ambalo Mheshimiwa Mongella amenikabidhi ni kuhusu usalama na ulinzi wa mkoa wetu. Tusipate doa lolote linalohusiana na mambo ya ujambazi, mambo sijui ya vibaka na mambo mengine namna hiyo. Kuna wakati fulani nikiwa pale Mbeya niliwahi kuhoji kwamba hivi kibaka anapokuja nyumbani kwako anakuwa ametarajia kitu gani? Watu wakasema huyu mkuu wa mkoa ni katili, hamjui Mungu huyu. Mimi nilikuwa na hoji, anapokuja kibaka usiku ana mapanga, wewe unafungua mlango kwa funguo, yeye anafungua mlango kwa panga. Sasa huyu unafikiri anakuja kufanya nini? Kukusalimia usiku? Anakuja kuomba kunywa maji? Anakuja kutoa elimu ya uzazi wa mpango? Maana unaweza kusema labda usiku labda ndio muda mzuri, labda anakuja kutupa elimu ya uzazi wa mpango. Sasa ndo uje na visu. Huyu mtu alishakuwa tayari kuua au kujeruhi. Kwa nini? Kwa sababu ana vitu vyenye ncha kali. Lakini jambo la tatu, kwa nini wanapokuja kuiba huwa wanakuja wawili au watatu, mwingine kuangalia nje kama kuna mtu mwingine anakuja? Kwa hiyo kwa lugha nyingine amekubali kuuawa itakapotokea kuna varangati. Sasa watu wanasema hapo ulipo sasa amekubali kuuawa hapo, wewe mkuu wa mkoa ndio katili. Nikasema sisi kwenye vikao vya kila mwezi vya kamati ya usalama ya mkoa na za wilaya, moja agenda yetu ambayo tunaifanya ni kupitisha vibali vya silaha. Na moja ya swali tunalomuuliza mtu anayetaka kumiliki silaha, unataka ya nini? Anasema nataka kujilinda dhidi ya nini? Sasa kwa nini akiitumia unashangaa? Kwa muda mrefu tumekuwa tukilalamika kuhusiana na magonjwa haya ya mlipuko na hasa corona na vitu vingine vya namna hiyo. Na kuna muda mwingine nyinyi wenyewe mlikuwa mnasema watu wamejaa sana mahospitalini. Sasa mimi naombeni pia nichukue nafasi hii kuwasisitiza kuendelea kuchukua tahadhari dhidi ya maradhi haya ambayo bado hatujayafahamu vizuri sana. Inawezekana watu mnasema Mheshimiwa Rais naye anavaa barakoa. Ndugu zanguni, Rais aliyekuwepo yeye kwa mtazamo wake hakuvaa barakoa. Rais aliyopo kwa mtazamo wake anavaa barakoa na anajikinga dhidi ya magonjwa hayo ya mlipuko. Maana yake ni kwamba tusipochukua tahadhari, ukiona tumejaa hospitali usianze tena kuuliza, kwa sababu masuala ya precautions za afya ni jukumu la kila mmoja. Wakati mwingine wanasikia story wanasema tunasubiri tamko la serikali. Brothers and sisters, naomba niwaeleze kitu cha msingi sana. Magonjwa haya hayana siasa. Imagine una mgonjwa wa namna hiyo hospitali ambaye anapumulia oxygen, halafu unaanza kutangaza waliokufa kila siku. Sijui nyinyi wenzangu mnaonaje? Itakuwa ni afya au itakuwa sio afya? Na wala sio siasa. Watu wanafikiri labda sio afya, watu wanafikiri labda ni afya. Huwezi kwenda kusema tulikuwa na wagonjwa 9, waliokuwa wanapumulia oxygen walikuwa 8, 7 wamekufa na mmoja tunamtegemea muda wote naye anaweza kufariki. Hiki kitakuwa ni Kiswahili, itakuwa ni uuaji. Kule Mbeya walikuwa wanapita na matangazo. Wana utamaduni wakati mwingine wanapita na matangazo barabarani. Amekufa jana, alikuwa mjenzi, alikuwa anavaa suti, alikuwa mfupi mfupi, alikuwa sijui na maradhi gani, ilimkuta akiwa anakunywa whisky. Sasa unajua unaweza ukawa na wewe unakunywa whisky muda ule. Ukisikia anasema anapita mtu alikuwa anakunywa na whisky, unaweza ukatupa chupa ya whisky sasa. Nikapiga marufuku kwamba jamani, hiyo swala mkatangaziane kwenu huko, sio barabarani. Mambo ya kifo yanatisha ndugu zangu. Kwa mimi nawaombeni pale panapotakiwa kuchukua tahadhari kuhusu magonjwa haya ambayo formula yake ukiangalia vizuri kila siku kuna dalili mpya. Yaani ugonjwa huu wa ajabu sana. Yaani unaweza kukuta wamesema sijui tumbo ndio dalili, lakini kesho tena wanasema pia inaambatana na kuharisha. Na pengine jana uliharisha, unasema sasa hapa sasa ni tatizo hapa. Naombeni sana tusifanye michezo ya siasa kwenye magonjwa haya. Naombeni pale panapotakiwa kuchukua tahadhari, uvae barakoa yako, vaa barakoa. Kama huko mashuleni watu wanataka kuvaa barakoa, vaa barakoa. Kama utaona kwamba una body immune zako nzuri, usitaki kuvaa barakoa, acha barakoa. Kwa sababu hakuna RPC atakayekuja kukamata kwa nini hujavaa barakoa.